Diwani wa kata ya Ayasanda.
Mheshimiwa diwani, lakini pia makamu mwenyekiti, leo tumeona kwamba halmashauri yenu imepitisha bajeti ya mwaka wa fedha 2025 2026 takriban shilingi bilioni 65.1. Pengine wewe ukiwa miongoni mwa madiwani wa baraza hili na makamu mwenyekiti, unazungumziaje bajeti ambayo imepita? Nini maoni yako?
Bajeti iko vizuri na bajeti tumeipitisha kweli iko vizuri. Swala la kupitisha bajeti ni swala moja na swala la utekelezaji swala lingine. Kwa ujumla bajeti yetu iko vizuri, tumeipitisha, na tatizo ni bajeti ya TARURA. Kwenye bajeti ya TARURA barabara nyingi hazijalimwa, hazijatengenezwa. Kwa hiyo katika tunaangalia utekelezaji wa awamu iliyopita haijatekelezwa sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tuna force kwamba lazima itekelezwe ndio tupitishe hii, lakini tumekubaliana kwamba barabara zalimwa kabla ya mwaka bajeti kuisha. Na mimi nilikuwa nalalamikia zaidi barabara ya Bonga and Nachan Ayasanda. Barabara hiyo imekuwa makorongo, imeharibika sana na mpaka sasa hivi serikali haijaleta hela. Na ndio maana nilikuwa nagomea budget. Sasa nimekubaliana baada ya kuniahidi kwamba itatekelezwa awamu hii.
Na pengine sasa baada ya kuahidiwa kwamba itatekelezwa, wewe kama diwani una lipi la kuambia pengine wananchi wa kata yako kuhusiana na barabara hizo ambazo zilikuwa kero kutokana na TARURA kushindwa kuzikamilisha kwa wakati?
Wananchi wa kata yangu nawaambia wavumilie, wapate shida kwa muda huu, lakini barabara itarekebishwa na itatengenezwa kwa kiwango cha moram na imetengewa bajeti ya kutosha. Awamu hii italimwa kilomita 3 za moram, awamu ijayo ni barabara yote kutoka Bonga mpaka Riroda yote inawekwa kiwango cha moram. Kwa hiyo ndio maana nimekubali sasa kupitisha bajeti hii.